اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ghurri liman yamin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, katika vipindi vilivyopita tulizungumzia habari nzito sana, watukufu wa Islamu na hata msiokuwa Waislamu mnaofuatilia Maalim Shabani. Kwanza kabla sijaendelea na vipindi, niseme tu ni juu yetu kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala, ametuwafikia mimi na wewe kuwa ni wenye kuendelea katika ulimwengu huu na wenye kusikiliza vipindi vyetu hivi. Kwa kweli hii si akili zetu wala nguvu zetu kwamba ndo zimetupa tukafikia hatua mpaka sasa tukawa tunaendelea na vipindi vyetu. Ni huruma na mapenzi na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kima cha chini tusemeni alhamdulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake, kama kawaida yetu ni kuombeana. Tusipoombeana tukiwa hai, kwa kweli sidhani kama hata watu wakifa tutakumbukana. Wale ambao wana mashakili mbalimbali, tunasema Mungu ya Rabbi, waone waja wako kama kuna sehemu wameteleza, basi kwa maradhi uliowatahini kutokana na makosa labda uliowafanya, wasamehe waja wako ya Rabbi. Alkamalu lak, ukamalu ni kwa ukamilifu ni wako tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema yako na mapenzi yako, wale waliokuwa katika vitanda kwa maradhi mbalimbali, wanyanyue na uwaponye kwa huruma yako. Na wale ambao wametoka kwenda kutafuta riziki nchi mbalimbali au sehemu mbalimbali au mikoa mbalimbali au kutoka tu sehemu moja, kutoka asubuhi nyumbani na kuelekea katika ishtighali, warudishe salama na pia wajalie riziki yenye kheri na wao. Ya Rabbi, tunakuomba mwisho utupe husnul khatima, utupe mwisho uliokuwa mwema na utukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kama ada tuna hii ni kama ada yetu kuombeana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Mwenyezi Mungu tunakuomba tutakabalie na unithibitishie katika nafsi yangu ya Rabbi, nizungumze mazungumzo ambayo watu watakayopata nayo faida. Naam, watu watastafidi kwayo. Mwenyezi Mungu ututakabalie dua yetu hii, Allahumma amin. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, kama ada yetu kuombeana, watukufu wa Islamu, kuombeana ndo kupendana. Na visa hivi tunavitoa makusudio usiburudike Muislamu. Hii kauli huwa nairudia sana. Ukaona da Maalim Shabani bana visa vyake vyachekesha, vasisimua, vatia moyo, huyu bana kwa visa yuko vizuri. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, hatukusudii hivyo. Makusudio visa vinavyowatokea watu mashaka mbalimbali. Na mimi nilishawaambia watu, umepewa kitu fulani ukakuta umemshughulikia mwanga, tuletee mrejesho tuwafundishe wengine, wale ambao wabishi, wale ambao wanasema kwamba kwenye Qur'ani haiwezi kufanya chochote, maneno ya Allah hayawezi kufanya chochote, bora ukimbilie kwenye tunguli na manyanga huko na vibanda vya mizimu vinaweza vikaleta matokeo ya haraka, lakini sio eti sio tu ung'ang'ane na la ilaha illallah, ung'ang'ane na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, au subhanallah au ya Allah au la ilaha illallah, alafu eti upate natija. Hakuna hivyo vitu. Toto tunatakiwa tuwafundishe kwa vitendo wabishi kama hawa. Ndio maana natamanigi mtu anayefuatilia darasa zetu akapata natija, Basi sio usilete kwenye comment, wewe ilete kwenye WhatsApp yangu moja kwa moja. Maalim, ile dua uliyosema nimefanya bwana, kilichotokea kadha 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 kadha. Mimi nitakuja kusema, kwani huyu mdada ambaye namsemea mpaka leo sikumtaja jina na anaendelea kuwatandika tu kisawasawa wanga. Sikusema anatokea mkoa gani, sikusema anatokea wapi. Naam. Kwa ajili hiyo makusudio ya kutoa hivi visa watukufu wa Islamu ni kutiana muri, raghba, shauku, hamu, na sisi kumbe na wewe unaweza ukafanya jambo fulani Mwenyezi Mungu akakuitika. Katika mada iliyopita tulizungumzia kwamba msukule una uwezo wa kurudi. Hapo ndo tulikuwa tumeishia, tukaeleza unarudi rudi vipi, tukafafanua kwamba yule aliyomfanyia ubaya huenda amekufa, yaani kwamba ahadi ya kuondoka duniani imetangulia ya yule mchawi aliyomchukua msukule huyu kabla ya huyu msukule aliyochukuliwa. Inawezekana huyu aliyochukuliwa msukule bado uhai wake unaendelea, Allah hajapanga kuondoka duniani, ameanza kuondoka huyu aliyemchukua. Sasa je, ule msukule unakapokuwa umebaki unakosa mchunga. Ndio tukasema hata wale majini wanaokontrol kuwafanya watu misukule, mara nyingine na wale wanapata dawa, aidha wanalinganiwa na majini wenzao wanasilimu, aidha wanamuingia mtu fulani, yule mtu anakwenda sehemu ya tiba ya kisheria, yule jini anasilimishwa, anakuwa Muislamu. Hatima ya siku yule jini anakuwa msaada kwa yule mtu ambaye ametolewa msukule. Hatima ya siku yule mtu anarudi duniani. Ndio tukatolea mfano tukasema wengi kwenye mitandao, wengine watu tumeshuhudia kwa macho, mtu alipotea muda wa miaka 20, walishazika na kaburi na walishafanya kila kitu na washasahau, wanakuta mtu mara karudi. Naam, sasa hiyo ni hali inatokea na mada yetu tuliishia hapo. Sasa miongoni mwa hizi mada yametoka maswali mengi sana, watu wameuliza maswala. Maalim Shabani, ikiwa hali ni hiyo, unajilindaje hawa wasikutoe msukule? Swali zuri sana hili. Nilitegemea watu wengi mtauliza maswali haya, lakini si waliouliza si wengi, ila wameuliza baadhi. Naam, moja katika ndugu yangu naye nitamhifadhi kwa jina Al-Akhi, Mwenyezi Mungu kokote hapo ulipo akuzidishie, akuhifadhi. Ile message yako ulinitumia kwenye WhatsApp juzi, niambia Maalim Shabani, tunajilindaje lindaje sasa na hawa watu? Ndio ishatokea iko hivyo, tunajilinda vipi? Naam, napenda sana maswali hayo, inachemsha hadi akili kidogo. Naam, watukufu wa Islamu na hata msiokuwa Waislamu, ndugu zanguni mnaofuatilia Maalim Shabani, tuko hapa katika kusaidiana. Ndio ule msemo wangu nasema, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka peponi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujilinda na hawa viumbe, ili inawezekana kwenye familia hujui, huenda ndio wewe umepangiwa utolewe msukule. Unajua kwenye familia yuko anatokea mchawi mmoja, huwezi kusema mi familia yangu yote hamna mchawi. Wewe familia ya Mtume na wachawi walikuwepo, wewe nani shekhe? Kwenye familia ya Mtume, naam, na si kuwa wachawi tu, na walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya ndugu zake kuwa Waislamu. Sasa kutokana na hiyo ndio maana tukasema ubaya mara nyingine usitegemee tu kutoka mbali. Maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine walikuwa ndani ya familia yake. Ndio maana tunasema kwamba haya mambo si ni mambo ya kuburudishana, ni mambo ya kuelimishana. Al-akhi, ndugu yangu, lile swali lako liloniuliza leo ndo tumeanza nalo hili, kwamba tunajilindaje na hii hali. Inawezekana mwingine katika familia washakaa kabineti, bwana tunamtoa msukule yule pale yule. Sasa na mara nyingine unaweza ukaona wewe mwenyewe kwa nafsi yako viashiria. Sasa vile viashiria vile ukiona mara hiki mara hiki, na miongoni mwa viashiria vya kutolewa msukule au kutolewa kafara. Mshanifahamu vizuri, kafara ni ile kutolewa nyama uchawini, kwa sababu kuna mzunguko ule wa zamu ule. Naam, leo anatolewa huu mtoto wa huyu, kesho tunawewe unatoa mtoto wako, na wewe kesho unatoa mtoto wako, na wewe kesho kama kuna wachawi mpo 50, basi ule mzunguko utakwenda, mwisho utakujia wewe. Na ilivyo kawaida ya wachawi, wanamuhitaji yule ambaye msaada kwako. Allahu akbar! Yani wachawi ni washenzi kweli kweli, subhanallah. Mchawi kweli, wanasema mchawi ni mpumbavu. Mchawi sio mtu mzuri.
Yaani yeye kumtoa kafara anachagua yule mwenye manufaa, yule ndo anatakiwa, na wale wachawi wengine wote ukitoa yule ambaye hana manufaa anakuambia huyo hatutaki, huyo kabisa hatutaki, tunataka huyu anayekufaa huyu, ili kuume zaidi. Alafu siku ya msiba wao ndo mstari wa mbele kulia sana. Mwenyezi Mungu atustiri na wanga na wachawi. Watukufu wa Islamu, unajilinda-lindaje? Kujilinda kwake watukufu wa Islamu hakuna zaidi ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam. Akasoma mara 100, lam yadhurruhu shay'a, mtu huyu hakimdhuru chochote akisoma asubuhi na akisoma jioni, mtu huyu akimdhuru usiku mzima mpaka kesho yake. Naam. Sasa kujilinda kwake ni kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuja kukupeni kisa mbele huko Mwenyezi Mungu akijalia. Mdada mwanamke huyu mumewe alitaka kutolewa nyama uchawini, yani ile zamu ya kutoa uchawini. Sasa ilipofika zamu ya mume wa huyu dada, huyu dada alikuwa ni abidi, mtu wa ibada sana. Mumewe alikuwa mtu wa ibada, lakini ibada yake ya kulegalega. Basi ibada ya huyu dada ilimzuia yule mumewe kwa muda wa miaka 10 Subhanallah. Nitakuja kukielezea, nikuja nisitoke nje ya point. Hii ni mada maalumu, nitakuja kuelezea yule dada huyu alimlindalinda vipi mumewe asitolewe nyama uchawini kwa muda wa miaka 10 mpaka wakaja wakavunja na ndoa yenyewe. Tunakuja katika ile pointi ya kutaka kutolewa msukule uchawini. Naam, lakini sasa hatimaye unatafuta ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulinzi si kitu kingine, ni yale yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na yale yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kusoma muadhataini, naam, usiku ule akajipulizia vizuri, akalala kwa upande wa kulia, kisha akasoma neno hili bismika Allahumma amutu wa ahya, akalala zake. Kisha akaanza kusoma uradi subhanallah subhanallah, au uradi wa sampuli yoyote ule uradi atausoma, ukimchukua usingizi tu, kuna malaika wanauendeleza ule uradi mpaka alfajiri. Ina maana unakuwa kwenye himaya na ulinzi wa malaika katika lile eneo lako. Sasa kama hivi vitu unakuwa unadumu navyo, mwenye kusoma Suratul Baqara kwa muda wa siku 3 nyumbani kwake wachawi hawagusi eneo hilo. Ukisoma kila siku, na hii ni kusoma Suratul Baqara kwa muda wa siku 3, wachawi hawagusi nyumba hiyo. Jiulize, nyumba yenyewe hawawezi kuingia. Msomaji mwenyewe je, inakuwaje? Naam, ndio sawasawa unasema kwamba mtoto wa tajiri kwenye mchango ametupa shilingi milioni 5, tajiri mwenyewe atatupa shilingi ngapi? Mtoto wake tu katupa milioni 5. Je, tajiri mwenyewe atakuja kutupa shilingi ngapi? Uwaga matarajio ya yule mkubwa yanakuwa makubwa zaidi. Ndio tunakuja kwenye kusoma hapa. Ikiwa nyumba yalindwa ndani ya siku 3, mchawi agusi kwenye nyumba hiyo. Je, yule aliyosoma mwenyewe, je yule msomaji mwenyewe ndio kimetoka kwenye kinywa chake? Sikusoma siku 3, akiwa anasoma kila siku, kuna mwanga atakayemgusa huyu? Kuna mchawi atakayemgusa huyu? Lakini unatakiwa usimame kisawasawa. Naam, ile kama alivyo ile sahaba alivyotaka wasia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomuhusia alimwambia qul amantu billahi thumma istaqim, yani sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha simama kisawasawa kwenye msimamo wako. Thumma istaqim, simama kisawasawa. Alipotaka wasia kwa Mtume, ya Rasulullah ausini, niusie ya Rabbi, ya Rasulullah. Mtume akamwambia kul amantu billahi thumma istaqim, sema kwanza nimemwamini Allah, alafu badala ya hapo simama kisawasawa katika ile imani yako. Usiwe nusu andazi nusu kitumbua.
Nusu mkate nusu chapati, nusu nyekundu nusu bluu. Usiwe hivyo. Ina maana najibu lile suala la ndugu yetu aliyotuuliza kwamba tunajilinda vipi. Hakuna njia nyingine zaidi ya kufuata zile zile suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na alivyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengine ya kudumu nayo ndo zile adhkari kama nilizompa yule mdada wanga, wanamuugua kwa zile adhkari ambazo nilizompa. Dumu nazo hizo adhkari, ikiwa ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu. Ikiwa kama wanga wanajifanya wao ni majabari, basi jifahamu na wewe una Jabbaru samawati wal ardh, Alqaharu, mwenye nguvu, mwenye ushindi, mbabe wa mbinguni na ardhini, si mwingine Allah subhanahu wa ta'ala. Yasome hayo majina yake kwa kumwambia ya Rabbi, kama kwenye familia yetu hii, kwenye ukoo wetu huu kuna mtu ana mlengo wa kutufanya sisi misukule, basi ya Rabbi, hatuna cha kujikinga nacho, tunajikinga na maneno yako haya. Unatandika mara 10,000, unapiga mara 15,000, naam, unapiga mara hata 20,000 ukipata muda. Piga la mtara zile mara 300, ukipata hata mara 1000, unaambia Rabbi, hatuna pa kukimbilia zaidi ya kukimbilia maneno yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kinga na Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi wa kweli kweli. Watukufu wa Islam, ni swali la ndugu yetu ambayo alituuliza, je, hawa wanaotudhamilia kutufanyia misukule mara nyingine hatuwajui au wewe hujijui unadhamiliwa vipi? Kwa sababu mchawi haonekani kwa macho, mchawi haonekani hata kwa rangi. Wewe saa nyingine ule kipenzi chako ndo mwanga. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Wewe yule ambaye unamsema, yani yule ambaye hata mtu akikwambia bana fulani mchawi, utapigana naye, utasema a, hiyo fitna, yule sio mchawi. Sasa ndo mchawi mwenyewe. Wachawi hawajulikani. Kwa ajili hiyo tujikinge kwa kutumia maneno ya Allah, majina ya Allah, na tujikinge kwa kutumia Qur'ani tukufu, na tujikinge kwa kupitia dua alizozieleza Mtume Muhammad sallama, na kutoa sana sadaka. Mtu ambaye mwenye kutoa sana sadaka, huyu anakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri swali nimelijibu vizuri, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Muda umetutupa mkono kweli kweli. Watukufu wa Islam na hata msiokuwa Waislamu, tukija kwenye vikao vyetu hivi adhimu, mara nyingi tunakuwa na zawadi yetu chache. Tunakuwa na maushifa kama haya kwa wale wenye kuhitaji maushifa. Maji haya watukufu wa Islam, maushifa haya sifa yake moja, kama una sihiri tumboni ukinywa utakuta hali ya tumbo kama la koroga. Kama una macho yanakuuma ukitia kwenye macho, macho yapoa. Kama kichwa ukipaka, ukirashia ndani mwako, ukichukua chumvi ya mawe alafu ukachukua na haya maushifa ukachanganya pamoja, alafu ukachukua haya mafuta ya Hizbul Bahari ukayatikisa kisawa sawa kama hivi, kwa sababu ina dawa chini imechanganyika, ukatikisa kama hivi, alafu ukachukua kifuniko hata kimoja ukamiminia kwenye yale maji, alafu yale maji ukadekia mle ndani. Allahu akbar, salale. Ina maana kitakachokuja kutokea hilo eneo mwanga hagusi. Huo ndio ukweli shekhe. Nitakuja kuelekeza kipindi kijacho na kitu chengine cha kuchanganya hapa. Ukichanganya hivyo vitu, ukichanganya na maushifa na mafuta Hizbul Bahar, bas khalas, mwanga utakuwa umemdhibiti kisawasawa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Na hapa Ibtalu Sihri ni sahau ipo, wale wenye kusibiwa na maradhi ya sihiri tumboni, sihiri katika mwili, sihiri kichwani, kiufupi unasibiwa na masala ya kishetani. Chukua hii Ibtalu Sihri itumie, biidhnillahi alkarim, hiyo sihiri itaondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwatakie utazamaji mwema. Wenye kuihitaji hii basi inapatikana. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada, tunawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.